Bwana Yesu asifiwe. Shalomu mpenzi msikilizaji, kipekee kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine ya kipindi kizuri cha usiku wa kubadilisha matokeo. Na leo studio utakuwa na mimi dada Mariam na dada Krista. Karibu dada Krista.
Amen. Shalom, shalom mtu wa Mungu unayetusikiliza. Tunapenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyotupa ya leo kuwepo katika studio za Heart of Worship Ministry.
Amen.
Karibu sana.
Amen. Amen. Lakini pia tuko mbele yako kukukaribisha juu ya ibada nzuri kabisa itakayofanyika Jumapili ya tarehe 4 ya mwezi wa 8. Na ibada hii ni ibada kubwa kabisa ya madhabahu ya Ebenezeri. Itaanza saa 3 asubuhi ambapo itakuwa ni maombi ya awali ya mtu mmoja mmoja. Na hii ni sesheni yako nzuri kabisa wewe ambaye ulikuwa unatamani kuonana na mama, kwa maana hii itakuwa ni sesheni ya mtu mmoja mmoja. Hivyo basi beba picha zako, beba document, beba ripoti yoyote ambayo unaona ina changamoto uje nayo kwenye madhabahu.
Amen.
Lakini pia kuanzia saa 5 mpaka saa 7 tutakuwa na session maalum ya wakati wa kuinuliwa. Wewe uinuliwe kama moto ili na wewe uweze kuinua familia yako. Na kama unavyojua moto ukishawaka moto hauzimiki. Hivyo basi nakukaribisha, njoo tuweze kuomba, njoo na chochote ambacho unahisi ni changamoto. Siku hiyo itakuwa ni siku yako, utainuka wewe na familia yako itainuka. Chochote ambacho kimelala, chochote ambacho unahisi kina mauti, chochote ambacho hakina afya, siku hiyo utainuka. Karibu dada Krista.
Amen. Lakini pia kuanzia saa 7 mpaka saa 12 tutakuwa na ibada maalum ya wafanyakazi na wafanyabiashara. Kwa hiyo wewe mfanyakazi, wewe mfanyabiashara, wewe unayetafuta kazi, wewe unayetafuta biashara, wewe ambaye una wazo la biashara, hii ni ibada maalum sana kwa ajili yako na usipange kukosa.
Amen. Mm. Mm. Amen. Amen. Mm. Amen. Amen.
Ibada hii itaenda kwa title inayosema nitatafuta mali na nitazipata. E Bwana, nifunulie hazina za gizani kwa moto uteketezao.
Mm. Amen.
Mpenzi msikilizaji, kama ambavyo unajua sasa hivi tuko kwenye session za moto uteketezao.
Amen.
Kwa hiyo mama atapita na hichi kichwa cha somo kinasema nitatafuta mali na nitazipata.
Mm. Mm.
Wewe mfanyakazi unayetafuta mali usipange kukosa.
Amen.
Wewe mfanyabiashara unayetafuta mali usipange kukosa.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu Mungu atatufunulia hazina za gizani. Na unajua kwenye gizani ndiko mali ilipo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo
Na yamkini umekuwa ukitafuta mali kwa muda mrefu, yani umekuwa ukitafuta vitu vyako, riziki kwa muda mrefu, lakini huu ndo mwezi sahihi kabisa wewe kupata vitu vyako.
Amen. Lakini pia kutakuwa na session maalum ya watu kuketishwa kwenye nafasi zao na kuwaondoa waliokalia wasio sahihi.
Amen. Amen.
Session za namna hii tumewahi kuwa nazo na tuliona watu ambavyo wameketishwa kwenye nafasi na wale watu ambao walikuwa wamekaa mwanzo watesi wakitolewa kwenye nafasi tena kwa aibu.
Mhm. Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe mfanyabiashara, wewe mwenzangu msikilizaji, usipange kukosa katika ibada hiyo ya tarehe 4.
Amen. Mm. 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 Amen.
Lakini pia tarehe 8, siku ya 8/8, tutakuwa na kongamano kubwa kabisa.
Amen. La, usimwache mchawi aishi.
Usimuache mchawi aishi.
Amen.
Amen. Kongamano letu litakuwa hapa hapa katika madhabahu ya Heart of Worship Ministry, Mbezi Beach, kituo kipya.
Amen. Amen.
Lakini kongamano hili tumewahi kuwa nalo mwezi wa 5.
Amen. Amen.
Lilikuwa ni kongamano la siku 2. Mungu alitupa nafasi.
Amen. Tarehe 27 na tarehe 28.
Amen. Na tuliuona mkono wa Bwana.
Amen.
I say, tuliona uchawi ukipigwa, tuliona wachawi wakidondoka
Sana, sana. Sana, sana. Sana. Na tuliona familia nyingi zikifunguliwa, kila mtu anakwambia sasa hivi wanaamua wenyewe, wanazika, wanasafirisha.
au wanasafirisha.
Lakini pia tulikuwa tunasikia shuhuda ya kwamba alipokufa mtu fulani yeye akapata kazi, alipokufa mjomba yeye akapata kazi. Ni sawa sana ile neno linalosema alipokufa mfalme Uzia.
Nalimuona Bwana.
Amen. Tarehe 8 mwendo ni ule ule.
Mwendo ni ule ule, aluta continua.
Continue.
Yes.
Amen.
Lakini pia tuliona shuhuda nyingi sana Instagram za lile kongamano.
Amen.
Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha.
Amen.
Yaani usipange kukosa.
Amen. Amen. Na da Krista, uliona zile instant watu walipona hapa hapa, na tumeona pia watu wengi wakirudisha vitu vya uganga.
Yes. Yes. Yes.
Mwisho juzi hapa mtu alikuwa na irizi zake.
Yes. Yes. Yes, yes, yes. Lakini sio tu hivyo, watu walipata afya. Yaani unasikia mtu huyu kaanguka, huyu amepona hapo hapo.
Amen. Mm. Mm.
Kulikuwa kuna shuhuda mtu alikuwa kichaa, lakini yule mchawi alipoanguka pale pale yeye alipona.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na vitu vya ajabu, vitu vya kushangaza na tulimwona Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ninaamini kwenye kongamano la tarehe 8 tunakuja kumalizia vile vyote ambavyo vilikuwa vimebaki.
Amen.
Usikate tamaa, inua imani yako, njoo kwenye kongamano.
Amen. Amen.
Kongamano litaanza saa 5 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Amen. Amen. Amen.
Beba ndugu zako, beba watu wote.
Yes, majirani zako, watu wako wa maofisini, usimwache mtu yoyote.
Yaani usimwache mtu.
Share clip vile as much as you can.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo napenda sana kukukaribisha. Na wakati huu dada Melebi amekwisha fika kwenye studio zetu.
Amen. Amen.
Ninapenda kumkaribisha. Karibu sana dada Melebi.
Asante sana dada Krista na asante sana dada Mariam.
Amen.
Amen.
Asante kwa nafasi nzuri ambayo mmekuwa nayo kwa ajili ya kuwakaribisha watu wetu wa online.
Amen. Amen.
Lakini sasa ambavyo nimefika, naomba tuombe kwanza.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya muda huu Mungu ambao umetupa, na asante kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho umetupa. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wako ambao Bwana umewakusanya sasa hivi na waweze kusikia neno lako na maelekezo kutoka kwako. Basi Mungu, neno lako linasema hakuna lililoanza pasipo damu. Muda huu ninaachilia damu ya Yesu Kristo itufunike sisi hapa tulio studio, na iwafunike watoto wako wote walio ndani ya Dar es Salaam, walio nje ya Dar es Salaam, walio kwenye mikoa mbalimbali, walio kwenye nchi mbalimbali, walio kwenye nyumba zao, walio kwenye kazi zao, walio kwenye miji yao, walio mahospitalini. Kila mtu Bwana, mahali popote ambapo anasikiliza hichi kipindi, ninatamka uweza wako na nguvu zako zikaweze kumfunika. Baba, ukapate kusema na sisi, Baba ukapate kutuelekeza, na Baba ukaweze kutuonya katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakushukuru kwa sababu utaenda kusimamia yote sawa sawa na mapenzi yako. Amen.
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 Amen. Namshukuru Mungu
Amen.
Amen.
na asante dada Krista tena, na asante dada Mariam, na
Amen.
Amen.
nikushukuru wewe ambaye uko online. Lakini kipekee kabisa unaweza ukawa umeshangaa, leo mbona sio utaratibu, dada Mary huwa anaanzaga kutukaribisha, lakini leo ameanza na maombi. Naomba nikutangazie kwamba uwe na amani na uwe na furaha, kila kitu kiwe kipo sawa sawa.
Amen.
Lakini leo kwenye kipindi chetu dada Krista na dada Mariam na watu ambao wa online mpo mnatusikiliza sasa hivi, najua mmezoea kuaga na mama Minister Mocky anakuwepo hapa anazungumza na wewe, lakini leo mama hayupo.
Amen.
Mama hayupo kwenye kipindi, lakini Roho Mtakatifu,
Amen.
Yupo.
Yupo.
malaika wote
Amen.
Wapo mahali hapa.
wapo kwa ajili ya kutuhudumia.
Amen.
Amen.
Huu umekuwa ni mwezi mzuri sana na
Amen.
Amen.
umekuwa ni mwezi wa baraka sana, na nikuondoe hofu, mama yuko salama, lakini kama siku 4 sasa hivi mama ameitwa kwenye chumba cha siri na Roho Mtakatifu ameitwa kwenye
Amen. Amen. Amen.
Amen.
maombi. Kwa hiyo mama yupo na anatuombea, na wewe
Amen.
Amen.
unayetusikiliza mama anakuombea. Kwa hiyo na kwa sababu mama ameitwa kuomba na sisi wote tupo, kwa hiyo kipindi kitaendelea kama kawaida.
Amen.
Kawaida.
Kawaida.
Lakini kila neno nitakalolisema hapa na kila kitu kitakachofanyika muda huu, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakuhudumia, na mama ndio ameniagiza
Amen.
Amen.
vitu viende kwa nafasi kama hii.
Amen.
Amen.
Lakini ndugu msikilizaji na ndugu ambaye unatufuatilia, ni kama unatufuatilia kwenye social media zetu, natumaini utakuwa umeona ya kwamba huu mwezi wetu wa 8 basi ni mwezi wa nini? Ni mnaweza mkasema ni mwezi wetu wa nini?
Ni mwezi wa kuinuliwa, kumshangilia Mungu na kupokea shuhuda kubwa atakazotupa.
Ni mwezi wa kuinuliwa, kushangilia na kupokea shuhuda kubwa atakazotupa.
Amen.
Amen.
Huu mwezi wa 8 ni mwezi wa baraka sana.
Amen.
Amen.
Na leo tunajua kwenye kipindi chetu ni tarehe 2 ya mwezi wa 8, ndo tuko kabisa kwenye lango la mwezi, ndo tumeingia kwenye huu mwezi.
Amen.
Lakini huu mwezi ni mwezi wa kuinuliwa na mwezi wa kumshangilia Mungu na kupokea shuhuda kubwa ambazo Mungu ataenda kutupa. Kwa hiyo mama alikuwa amenituma, ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa amemuelekeza, anataka kabla hatujaendelea mbele, amenituma anataka tuombe. Ndio maana yeye Mungu amemuita kuomba, na
Amen.
Amen.
mpaka muda huu, muda wa kipindi kinaanza, bado Mungu hajampa nafasi ya yeye kuweza kutoka. Kwa hiyo mimi ndio maana nimetoka, nimeweza kuja ili tuweze kuzungumza pamoja. Kwa hiyo ndugu unayetusikiliza sasa hivi, nikwambie uanze kujiandaa muda wa kuanza kuomba. Yaani ukae mkao wa kuomba.
Amen.
Tutaenda kumuomba Mungu pamoja sasa hivi na namna ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa ametuongoza.
Amen.
Kama umefanikiwa kuona posta yetu ya mwezi wetu wa 8, kuna andiko ambalo liko hapo kwenye hiyo posta ambayo inatoka kwenye Zaburi ya 67 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 4, alafu utaruka utasoma mstari wa 7. Kwa hiyo kabla sijaruhusu kuanza kusoma, nataka niseme neno Kwa ufupi kwanza nikukumbushe jambo. Kumbuka huu ni mwezi wa 8, ili ni lango kubwa sana ndani ya mwezi wetu, kwa sababu ni mwezi wetu wa kuinuliwa na mwezi wetu wa kumshangilia Mungu na kupokea shuhuda kubwa atakazotupa. Kwa hiyo hapo utakapoangalia neno la mwezi ambalo Mungu ametupa mwezi wa 8, utaona kuna vipengele vitatu.
Amen.
Kipengele cha kwanza kuinuliwa, kipengele cha pili kushangilia, kipengele cha tatu kupokea.
Amen. Mm.
Kama unaangalia kwenye hiyo posta.
Amen. Mm.
Lakini pia na kama hujaiangalia hili basi ndilo neno ambalo liko ndani ya mwezi huu wa 8.
Mm.
Lakini pia kwenye madhabahu yetu kumekuwa na utaratibu wa kuwa na neno la mwezi. Na tunamuonaga Mungu sana
Amen.
Amen.
akifanya vitu sawasawa na neno alotupa. Kwa sababu hili neno Mungu ndo analotupa.
Mm. Mm.
Anampa mtumishi wake kwamba sema na watu wangu, sema na watoto wangu, sema na watumishi wangu, ndani ya huu mwezi wa 8 kuna kitu kwenye madhabahu nitakitoa kwa ajili ya kusaidiwa.
Mm.
Kwa hiyo mtu yoyote atakayefuatilia neno kwenye madhabahu yetu, mtu yoyote atakayeelekeza moyo kuomba kwenye hii madhabahu ya Heart of Worship, hivi ndivyo vitu vitatu atakavyoambatana navyo, ambavyo cha kwanza ataweza kuinuliwa, cha pili ataweza kushangilia, na
Mm. Mm. Amen. Amen.
Amen.
Mm.
cha tatu ataweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa nitaomba dada Krista au dada Mariam mtanisomea hiyo Zaburi ya 67 mstari wa 3 na wa 4, alafu utaruka, alafu utasoma mstari wa 7. Karibu.
Neno la Mungu linasema, watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru, mataifa na washangilie, naam, waimbe kwa furaha. Maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani.
Amen. Tuende mstari wa 7.
Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Amen. Kama ambavyo nimekuambia ndugu msikilizaji, ya kwamba neno linasema ni mwezi wetu wa kuinuliwa na ni mwezi wa kushangilia na kupokea shuhuda kubwa.
Mm. Mm.
Lakini kwenye ile andiko ukisoma ambalo Mungu ametupa la kutembea nalo kwenye mwezi, na neno la Mungu linasema hivi, kabla sijaanza kuelezea ili neno, neno la Mungu linasema hivi, Mungu huwa ana kawaida, dada Krista na Mariam, Mungu anapotaka kufanya jambo lolote huwa ana kawaida analituma neno.
Mm. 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 Mm.
Lazima alitangulize neno lake.
Mm. Mm.
Ndio maana utakaporudi kwenye mwanzo kabisa, kama una Biblia yako, ukirudi kwenye mwanzo kabisa hata wa uumbaji, kabla Mungu hajafanya kitu chochote, unaona vyote vilifanyika kwa kusema.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nimekuambia huu mwezi ni wa kuinuliwa.
Mm.
Umenelewa? Alafu na kushangilia. Sasa kwa nini nimekurudisha hapo? Kwa hiyo neno la Mungu linapotoka kwenye kinywa cha Mungu, alafu neno lile la Mungu likitoka kwenye kinywa cha Mungu huwa linawaangukia watumishi wake, kwa sababu watumishi wanakuwa ni lango la wao kuwasiliana na Mungu.
Mm. Mm.
Alafu wale watumishi wanalifikisha lile neno kwa sisi waumini au watu ambao tunakuwepo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu yoyote wa maombi kama anakuwa ameomba au anauelekeza moyo wake kwa Mungu, lile neno kila mtu anayesikia anaweza akalichukua, analipata.
Mm. Mm.
Na utaratibu wa Mungu, neno akishalitoa huwa halirudi mbinguni kabla halijatimiza alilolisema.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo niko nikuhakikishia hapa. Kwa hiyo Mungu akituma neno, hiyo ni tabia ya Mungu.
Mm.
Neno lile alirudi bure bila kutekeleza ambacho Mungu amekikusudia kufanya.
Mm. Amen.
Nina maana gani kwa kuambia hivi? Maana yangu ni hii. Ili neno ambalo Mungu amelitoa la mwezi wa 8, kwamba ni neno la kuinuliwa na kushangilia na kupokea shuhuda kubwa, uwe na uhakika yule atakayelisikia hili neno na atakayelipokea hili neno ataona matunda ya neno.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Amen.
Mm.
Wakati Mungu ana tabia nyingine ambayo huwaga anafanya. Mungu akilitoa neno, kwa mfano Kristo akalileta kwako, wewe lile neno ukilikataa, alafu Mariamu akalipokea, akalifanya lile neno, hata kama lilikuwa limuhusu Mariamu, linampa yale matunda Mariamu.
Mm. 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 Mm.
Mungu yuko hivyo, anapolituma neno haliondoki.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio
Amen.
Amen.
maana siku ambayo Yesu alitumwa duniani aje atuokoe watu wake wote, akusema wengine wapotee, yani wale wote atuokoe.
Mm. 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 Mm.
Alafu akaweka utaratibu atakaompokea na kumkiri kwa kinywa wataokoka.
Mm.
Watu wanatakiwa kufanywa hivyo. Kama mtu atatokea atamkataa yeye, Mungu atamwacha hivyo hivyo, lakini yule aliyelipokea lile neno ataokoka. Huo ni utaratibu kabisa wa Mungu. Na yule atakayemkataa atakufa. Na Mungu atakapoliangalia neno ataliona neno lile pale limekaa, limefanyaje? Limekataliwa. Kwa hiyo hili ni neno ambalo limetolewa kwenye madhabahu yetu ya mwezi wa 8. Kwa hiyo yeyote atakayelisikia, yeyote atakayeliamini, yeyote atakayelipokea, ajiandae huu mwezi wa 8 kuinuliwa kwa namna ambayo hajawahi kuona.
Amen.
Ajiandae kupokea shuhuda kwa namna ambazo hajawahi kuona.
Amen.
Kazi ya msikilizaji na kazi ya mtu mwingine ni kulipokea lile neno na kulikubali.
Amen.
Alafu aone ili neno likimfanyia mambo makubwa.
Amen.
Sasa turudi hapa kwenye mstari, anasema hivi, watu na washukuru. E Mungu, watu wote na wakushukuru. Kwa nini watu wakushukuru? Kwa nini watu wote wamshukuru? Wewe unajua mtu huwa ana kawaida ya kushukuru baada ya kupokea jambo. Ndio maana unasema moyo wangu umejawa na shukuru, umenifanyia jambo limeshangaza, umeniletea zawadi, umenishangaza. Ndio maana kwenye posta yetu tumesema ile neno ambalo limetolewa la kuinuliwa, alafu somo andiko lilowekwa, watu waanze kushukuru. Watu wote na washukuru. Maana yake watakuwapo na kitu cha kushukuru tu, kwa sababu neno limeshaamliwa kwamba nenda kainue watu, kwamba nenda kawape watu vitu wanavyovitaka, kwamba nenda kawajibu watu. Kwa hiyo mwezi wa 8 zitasikika sauti za watu ambao watalipokea neno, watakaomshukuru Mungu, kwa sababu Mungu atakuwa amewatendea mambo makubwa.
Amen.
Lakini pia zitasikika sauti za watu wote. Watu wote ni wapi? Tunamaanisha wote. Kwenye familia yako kama mko 7, wote. Kwenye familia yenu kama mpo 12, wote.
Amen.
Kwenye familia yenu kama mko 2, tunamaanisha wote. Kwa sababu gani? Wote Mungu amekusudia kuwaokoa na kuwainua.
Amen.
Alafu anasema hivi, naam, waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu. Kwa nini neno la Mungu linatuambia hivi? Kwa sababu Mungu yeye ndo anakuja kukuinua. Kwa hiyo Mungu anapokuja kukuinua atahukumu kila mtu kwa haki, kwa usawa. Mungu atampa kila mtu kitu ambacho ni stahiki yake.
Amen.
Kile kitu ambacho kimekusudiwa. Unajua watu wengi wanaweza wakasema mimi napita kwenye changamoto, sijawahi kuona Mungu akinifanyia mambo makubwa, kwa sababu mambo makubwa huyajui. Mwingine unaweza ukasema mimi sijawahi kuwa mzima, kwa sababu uzima hujui. Lakini kuna vitu Mungu alivishaviamuru na akavitoa kwetu. Kwa hiyo anamaanisha nini? Kwa haki Mungu atakapokuja anataka kutimiza vile vitu ambavyo amevisema kwa watu. Aidha alikusema kwamba nataka uwe na mali, au amesema nataka uwe na utajiri, au amesema nataka uwe na uzima, au amesema nataka uwe na ndoa, au amesema nataka uwe na uzao. Alafu Mungu alivyosema vile vitu uwe navyo, alafu anakuja kuangalia vile vitu hauna. Kwa nini hauna? Kwa sababu umeonewa. Hauna kwa sababu umelogwa. Hauna kwa sababu shetani amekuibia. Hauna kwa sababu umewanyanyasa. Ndipo hapa Mungu anakuja kwa haki kuhukumu. Nani anastahili nini nimpe? Kwa nini anaingilia kati nimpe? Ili alitimize neno ambalo amelisema, watu washukuru na kushangilia.
Amen.
Ili ushukuru na kushangilia lazima uwe na kitu kitakachokupelekea wewe kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakwambia ni mwezi wa kuinulia, tunao uhakika kwa sababu Mungu amekusudia kuinua kila mtu.
Amen.
Amekusudia kuinua watu wote. Kama watainuliwa wachache, sio tatizo la Mungu. Ni tatizo letu wapokeaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anasema hivi, na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Kwa hiyo Mungu sio tu kwamba atakuja kuhukumu kwa haki, alafu atakupa kile kitu ambacho unastahili kupokea ndani ya mwezi wa 8 kwa haki, bali atakuongoza.
Amen.
Atakuongoza kukitumia kitu alichokupa.
Amen.
Ataongoza kuilinda hiyo familia aliyokupa.
Amen.
Atakuongoza kuitunza biashara aliyokupa.
Amen.
Atakuongoza kutumia matumizi mazuri ya pesa ambazo Mungu atakupa.
Amen.
Lakini kumbuka tumesema pia ni mwezi wa kupokea shuhuda kubwa atakazokupa. Shuhuda ni nini? Shuhuda unajua ni matendo makubwa ambayo Mungu anawafanyia watu.
Amen.
Lakini shuhuda ni majibu ya mahitaji ya mtu ambayo mtu anayataka.
Amen.
Kwa mfano Krista, wewe unataka Mungu labda akupe gari, au unataka Mungu akupeleke vacation Dubai. Kwa hiyo shuhuda yako wewe kwako itakuwa shuhuda ni ipi? Mungu akilitimiliza lile jambo.
Amen.
Kwako inakuwa shuhuda. Alafu Mungu akishalifanya lile jambo utaanza kushangilia. Maanake utarudi kwenye neno ambalo Mungu amefanya nini?
Amelisema.
Amelisema.
Sasa kabla sijaendelea kutaka kusoma mstari wa 7, kuna mstari katika hili neno nataka tulisome Krista na Mariam. Rudi kwenye Zaburi 67, nisome mstari wa kwanza na wa pili. Kuna kitu nataka niseme na wewe mtu wa Mungu, alafu tukaweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisome mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Neno la Mungu linasema Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake.
Hapo kwanza. Neno la Mungu linasema hivi, Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake.
Amen.
Ili ukirudi kwenye neno letu la mwezi, Mungu amekusudia kutuinua.
Amen.
Kuinuliwa ni kufadhiliwa.
Amen.
Kuinuliwa ni kupendwa.
Amen.
Kuinuliwa ni kubarikiwa.
Amen.
Alafu sio tu hivi, na kutuangazia uso wake. Maana yake kama Mungu atatuangazia uso wake, kubarikiwa na kufadhiliwa kutaambatana na wewe.
Amen.
Kwa sababu uso wa Mungu umewekea fadhili.
Amen.
Uso wa Mungu umewekea baraka.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu ukisoma Biblia linasema hivi, Musa alimuomba Mungu amuone uso wake. Kwa sababu aligundua kama huyu Mungu ananifanyia hivi vitu sijawahi kumuona. Je, nikiona uso wake mimi itakuwaje? Akamwambia Mungu unifadhili na unibariki. Hii ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo uso wa Mungu kuna vitu vipo. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu ambavyo Mungu anafanya, mtu hajamjua kabisa Mungu, hajawahi kumuona. Ndio maana mtu unaweza ukalia, Mungu ni nani wewe? Mbona unaifanyia mambo ya kushangaza? Hapo ndo umjui, ndio maana unamuuliza nini? Ni nani wewe? Kwa mfano mimi Mariam nikikufanyia kitu wewe unijui. Utasema Mary umeelewa? Umenifanyia hili jambo. Lakini unagundua Mungu anakufanyia jambo mpaka unamuuliza wewe ni Mungu upi? Unafananaje basi? Kwa hiyo kuna vitu unakuwa nini uvijui. Sasa huu mwezi wa 8 sio tu tutamshangilia Mungu, kuna kitu kiko kwanza kwamba Mungu atakufadhili na kukubariki.
Amen.
Kwa nini Mungu anakufadhili na kukubariki? Kwa sababu moja, katuangazia uso wake.
Amen.
Kukuangazia ni kukipitisha kitu. Unajua kuna wakati tunaweza tukasema jua linatuangazia, linatumulikia nuru. Kwa hiyo huu mwezi wa 8 Mungu ametupa uso wake, ameutokelezea uso wake. Kwa hiyo tutaambatana na kubarikiwa na kufadhiliwa. Kwa hiyo mwezi wa 8 yeyote mtu atakayeomba baraka mbele za Mungu, Mungu atampa.
Amen.
Yeyote Mungu atakayemuomba fadhili, Mungu atampa. Twende mstari wa pili a.
Amen. Njia yake ijulikane duniani.
Hapo hapo. Maana yake hivi vitu ambavyo Mungu atavifanya kwako, wewe utaweza kuijua njia yake. Njia yake itajulikana kwako, utagundua kwa hiyo baada ya mimi kuomba na kufunguliwa, Mungu amenipa hiki kiwango cha pesa ambacho nimemuomba. Mungu amenipa huyu mume ambaye mimi nimemuomba. Mungu amenipa hii afya ambayo mimi nimeiomba. Maana yake Mungu kitu hichi alichonipa anataka mimi nipite kwenye njia ipi. Kwa hiyo baraka zozote za Mungu ambazo ataziachilia ndani ya mwezi wa 8, utaweza kuziona njia zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa twende mstari wa 7. Twende mstari wa 7.
Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Maana yake hili ndilo neno ambalo Mungu ametupa.
Amen.
Ya kwamba hii ni ahadi ya mwezi wa 8 Mungu ametupa.
Amen.
Na hili ni agano ambalo Mungu amefungamana na sisi. Ndio maana unaweza ukajiuliza wewe mtu unayetusikiliza, una uhakika gani Mungu atatuinua? Una uhakika gani Mungu atatupa hizi shuhuda tutazipokea? Anasema kwenye mstari wa 7, Mungu atatubariki sisi. Hiki ni kitendo. Kitendo chochote ni ahadi mtu aliyoileta. Kwa sababu kuna jambo nimesema nitakuinua, kwa hiyo kuna jambo nitalifanya. Ndio maana anasema Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Amen.
Mtu yoyote anapobarikiwa kwenye nyumba, unaanza kushangaa kama alikuwa na mifugo, mifugo yote inaanza kushangilia.
Amen.
Kama mtu alikuwa na mpaka kwenye nyumba yake, mipaka inaanza kufurahia. Kwa sababu kwenye mipaka utaweza kujenga kuta, kwenye mipaka utaweza kujenga maua.
Amen.
Kuna mahali utaweza kufika, biashara yako itatanuka. Ndio maana anasema miisho yote ya dunia itamcha yeye. Kwa nini miisho yote ya dunia itaweza kumcha wewe? Kwa sababu kuna mtu mmoja mwenye akili Mungu kaja kumbariki.
Amen.
Kuna mtu mmoja mwenye akili Mungu kaja kumponya.
Amen.
Kuna mtu mmoja mwenye akili au Mungu aliyempenda kuna jambo kamfanyia. Miisho ya dunia yote inamtambua.
Amen.
Utaanza kufika mahali ambapo ulikuwa unafikiri ufiki. Utaanza kuingia kwenye nafasi ambazo ulikuwa ufikiri huwezi kuingia. Kwa sababu tu ya neno ambalo Mungu amesema na sisi ndani ya mwezi huu. Ndio maana nikukumbusha, nimekwambia huu ni mwanzo wa mwezi na mtumishi wa Mungu amesema tuombe. Kwa nini ametutuma tuje kuomba na yeye Mungu amemzuia asitoke nje abaki aombe? Kwa sababu kuna vitu vikubwa sana Mungu amevikusudia kufanya ndani ya mwezi huu.
Amen.
Kuna watu wakubwa Mungu amekusudia kuwainua ndani ya mwezi huu. Kuna Nafasi ambazo Mungu amewatengenezea watu na amewakusudia wakae.
Amen.
Amen.
Alafu kuna vitu vina kawaida vya kutafuna hivyo vitu ndani ya mwezi. Kuna nguvu za giza ambazo zinajua kazi yao ni kuua mimba changa, kuua kitu kinachozaliwa, kinauliwa ndani ya mwezi kabisa. Ndani ya mwezi wa 8 tunaweza tukasema hapa ndo tunatunga mimba ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatunga mimba ya kuinuliwa, ndio maana tumekuja leo tuweze kuomba. Na unajua tutaenda kuomba nini, dada Krista na dada Mariam? Cha kwanza nataka sisi na watu wote ambao tuko online, jambo ombi letu la kwanza tutaenda kunyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la mwezi huu wa 8.
Amen.
Kila mtu atanyunyiza damu ya Yesu mahali alipo.
Amen.
Utaenda kunyunyiza damu ya Yesu ili ndani ya huu mwezi Mungu akuinue.
Amen.
Tutapita kwenye huu mwezi wa 8 wote, tutapita kwenye siku, tutapita kwenye wiki, tutapita kwenye masaa, ili jambo Mungu ambalo analitaka kutuinua leo lifanyike na shetani asiliibe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna mtu unaweza ukawa unajiuliza, mimi siwezi kuinuliwa na Mungu kwa sababu unajiona una mapungufu. Mungu hawezi kunipa kwa sababu mimi nina dhambi. Na hapa nimeshasema Mungu atakuja kuhukumu kwa haki na kumpa Mungu stahiki yake. Mtu mwingine ameshajikataa. Mtu mwingine amefanya vitu vingi hawezi kujisamehe. Mtu mwingine anajua Mungu akija hapa ataamuru nikafungwe kwa sababu mimi sijioni kama nastahili, kwa sababu mimi sioni kama nafaa, kwa sababu mwingine unaangalia ndo kwanza umetoka kuzini, mwingine una addiction, umetoka kunywa pombe, umetoka kuvuta bangi, mwingine unatembea na mtu ambaye Mungu alishakuonya, mwingine una tabia za ubaya, mwingine una tabia za wizi, mwingine una tabia sio mwaminifu. Lakini unaangalia tangu umeanza kunisikiliza unasema kwamba hili neno halinihusu mimi. Kama Mungu akija unajiona kabisa ustahili na uwezi kuvipata vile vitu. Sasa kuna andiko ambalo Roho Mtakatifu alinipa, dada Krista na dada Mariam. Tusome Mathayo. Mathayo 11 mstari wa 28. Alafu tuingie kwenye maombi.
Neno la Mungu linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Kwa hiyo ndugu unayenisikiliza, neno la Mungu linasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Na maana kwa nini Roho Mtakatifu amenipa hili neno? Ili yeyote anayelisikia hili neno asiseme hili neno sio langu. Maanake Mungu amemkusudia mtu yoyote ambaye amemsikia na ameamua kumkubali.
Amen.
Na unapojiona kwamba una mapungufu na ufai, Mungu amekuita. Hajasema njoni kwangu ninyi watakatifu na wenye kulemewa na mizigo. Hajasema kwangu njoni kwangu nyinyi mnaofaa na ambao hamjanitenda dhambi. Mungu hapa ameita njoni kwangu ninyi nyote, nyote. Hajasema njoni kwangu warefu, wafupi msije. Hajasema njoni kwangu weupe, weusi msije. Hapa Mungu ameita watu wote, njoni kwangu nyinyi wazinzi.
Amen.
Njoni kwangu ninyi wezi.
Amen.
Njoni kwangu ninyi mnaosumbuliwa na addiction.
Amen.
Njoni kwangu nyinyi mliojikatia tamaa.
Amen.
Njoni kwangu ninyi mliokataliwa.
Amen.
Njoni kwangu ninyi ambao mnajiona hamuwezi.
Amen.
Njoni kwangu ninyi ambao mnajiona hamna sifa. Njoni kwangu ninyi nyote ambao mnahisi mnayo masumbuko.
Amen.
Mnayo vitu vinawaumiza, mnaukiwa kwenye mioyo yenu.
Amen.
Mna utupu, mna sintofahamu, mna giza. Nyote njooni kwangu mnaosumbuka, ili mimi niwapumzishe.
Amen.
Ili mimi niwapokee hiyo mizigo.
Amen.
Sasa utajuaje Mungu amekupokea mzigo wako na utajuaje Mungu amekupumzisha? Utaanza kushangaa katikati ya changamoto ulizonazo Mungu anakuinua.
Amen.
Katikati ya watu ambao wamesema hauna sifa, hautaki kupewa hiyo position, wewe ndo unapewa.
Amen.
Katikati ya watu waliosema wewe haufai, huwezi kukaa na sisi, wewe ndo anakuita unakaa pale.
Amen.
Maana yake pamoja na changamoto ulionayo, pamoja na hukumu ulizonazo, pamoja na kujikataa ulipojikataa, wewe sogea tu mbele za Bwana.
Amen.
Sogea tu mbele zake.
Amen.
Nenda tu, wewe mlilie, mwambie Mungu, mimi najua sifai, najua sistahili, lakini umenitumia neno. Na dada Melebi ametuambia Mungu akishalituma neno huwa alirudi mpaka limetimiza lile kazi. Kwa hiyo kazi yako wewe, pamoja na mapungufu, pamoja na dhambi ulizo nazo, pamoja na makosa ulio nayo, kazi yako ni kulipokea hili neno ili uinuliwe, Ili uweze kumshangilia Mungu, ili uweze kumtukuza Mungu, ili uweze kuimba na furaha, ili uweze kuongozwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tukaombe. Ndugu unayenisikiliza, usijikatie tamaa. Twende tukaombee mwezi wa 8. Twende tukaombee maisha yetu. Twende tukanyunyize damu ya Yesu kwenye hili lango la mwezi wa 8. Lango la hili mwezi wa 8, Mungu amesema anataka kutuinua. Anasema anataka kututengenezea shuhuda kubwa. Shuhuda kubwa ni zile vitu ambavyo umeona haiwezekani, Mungu anataka kukuonyesha inawezekana. Neno lake linasema visivyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Nataka wote tukaombe. Nyunyiza damu ya Yesu juu yako. Nyunyiza damu ya Yesu juu ya afya yako. Nyunyiza damu ya Yesu juu ya kazi yako. Nyunyiza damu ya Yesu juu ya maisha yako. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye familia. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye uchumi. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye mahusiano ulionayo. Kama umeoa, nyunyiza kwa mke wako. Kama umeolewa, nyunyiza kwa mume wako. Kama unauza, nyunyiza, ili Mungu atakapoweza kuingia kukuinua asipague.
Amen.
Aweze kumuinua kila mtu. Twende kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, yenda kabaramanda ya kataya,
Mungu mtakatifu,
Masakataya yanda rabobo, reko ramasakataya yanda
tunanyunyiza damu ya Yesu sasa hivi.
E Mungu, katika jina
rababosikataya
Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa 8.
la Yesu tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa 8.
Yekoria kamanda kadaba.
Sikataya ramande, riko
Reko na masakataya,
Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hili
ramasakataya.
eroko na
lango la kuinuliwa.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye
masakataya,
Tunanyunyiza damu
lango la mwezi wa
tunanyunyiza damu ya Yesu.
ya Yesu
8.
E
kwenye lango la
Riko
Mungu, katika jina la Yesu
kumshangilia Mungu na kupokea
ramasakataya, sawa sawa na
tumesikia
shuhuda
neno lako
neno lako
kubwa.
linavyosema ya
ulilolituma
Ikoria kataya.
kwamba hakuna lililoanza
ndani ya huu mwezi kupitia
Damu ya Yesu ikae.
pasipo damu. Nami
mtumishi wako, nasi
Damu ya Yesu ikae kwenye
ninapeleka damu ya Yesu
tumeliamini, nasi
lango la mwezi wa 8.
riamasakataya, yeko
tumelipokea. E Mungu, katika
Damu ya Yesu
sandaramande
jina la
ikae kwenye
kataya,
Yesu
hili lango.
yeko
tunanyunyiza damu ya Yesu
Damu ya Yesu ikae
ramasakaramande,
kwenye
kwenye hili
damu
lango la mwezi
lango.
ya Yesu kwenye
wa 8.
Yekoria manda
lango la mwezi wa
Tunanyunyiza damu ya
kabanda.
8, damu
Yesu kwenye
Damu ya Yesu
ya Yesu kwenye
lango la mwezi wa
iondoe
siku zote za
8.
vizingiti. Damu
mwezi wa
Tunanyunyiza damu ya
ya Yesu
8.
Yesu
iondoe zuio.
Yeko
kwenye lango la mwezi
Damu ya Yesu
riamasakataya,
wa 8.
iondoe
nanyunyiza damu ya Yesu
Tunanyunyiza damu ya
kukataliwa.
kwenye siku zote
Damu ya Yesu,
Yesu kwenye
za mwezi wa
damu
maisha yetu.
8.
ya Yesu
Riko
Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
yakaparamande.
ramasakaramande
maisha
Omba, omba,
kataya,
yetu.
omba, omba, omba,
yeko
Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
omba.
riamasakataya yanda
Yakaramanda kaba.
mahusiano yetu.
Damu ya
Tunanyunyiza damu ya Yesu
rababosikaramande,
Yesu, damu ya
kwenye
damu ya Yesu ikae juu
Yesu.
afya zetu.
ya familia yangu.
Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
Yeko
Yakabaramasakataya.
uchumi wetu.
Oria
ramasakataya,
E Mungu, katika
kamanda
damu ya Yesu
jina la Yesu,
kabara
kwenye kazi
neno
baba baba.
yangu.
lako linasema hakuna lililoanza
Nanyunyiza damu ya Yesu ribarabasakaramande,
Yakaramasakaramanda kaba.
pasipo damu.
Yekoria
Nasi
yeko
kamasaka.
tunanyunyiza damu, nasi
ramasakataya, napeleka damu ya Yesu
Ekoria manda karaba
tunaachilia damu, nasi
kwenye biashara yangu,
baba baba.
tunanyunyiza damu kwenye
damu na iende kwenye
Yakarakamasaka.
lango la mwezi wa 8, nasi
biashara yangu.
Oya kamanda kaba baba baba.
tunanyunyiza damu, nasi
Yeko
Tunanyunyiza damu ya
tunapeleka damu.
ramasakaramande
Yesu.
Reko na masakaya,
kataya, yeko
Yakabasata basaka.
eroko na riko na
ramasakaramande, riko ramasakataya,
Tunanyunyiza damu ya Yesu.
masakataya. Tunanyunyiza damu ya
Yenda
rabasikaramande.
Yesu
Damu ya
kababa baba,
kwenye
Yesu
yanda
maisha yetu,
mfuko wangu, damu ya Yesu
kabasakata,
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
juu yangu. Yeko
yakaramasaka.
madhabahu zetu,
Damu ya
rabasakataya ramande
tunanyunyiza damu ya
Yesu, damu ya Yesu
kataya, yeko
Yesu kwenye mipango yetu,
tunainyunyiza juu yetu,
sikaramande. Damu ya Yesu kwenye mipango
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
tunanyunyiza juu ya
yangu, damu
maisha yetu,
familia yetu, tunanyunyiza juu
ya Yesu kwenye mipango yangu.
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
ya afya yetu,
Yeko rabasakaramande
makazi yetu.
tunanyunyiza kwenye
Damu yako
kataya, yeko
makazi yetu.
ikanenebeba, damu yako
Yakamanda kabade,
rabasakataya ramande, riko
inena mema, ikanene mema,
yakababa baba baba,
ramasakataya yanda rabababa, yeko
damu yako inene mema, ikanene mema
yakarakamasaka, yanda
ramasakaramande kataya,
juu ya afya zetu,
kabasaka paya,
yeko rabasakataya.
juu ya maisha yetu, juu ya uchumi
oriakamasakata yamande.
Damu ya Yesu
tulionao, juu
Damu
na iende kwenye
ya mahusiano
ya Yesu ikae, damu ya
mahusiano yangu.
tulionao, juu
Yeko
Yesu ipite,
ya vizazi vyetu.
rabasakaramande kataya, yeko
Damu yako Yesu ilipomwagika pale msalabani,
yakaramasakata kwenye nyumba zetu, kwenye nyumba
rabasakaramande, yeko
ulisema imekwisha.
zetu.
Damu yako
ramasakaramande kataya,
Yakababa baba,
ilipomwagika ilisema imekwisha,
yeko rabarabarabarabaraba.
yakaramasakata. Damu ya Yesu
ilitupa mauti amani,
Damu yako iondoe upungufu
tunanyunyiza, tunanyunyiza,
ilitupa uzima.
nilionao mimi.
Nasi
Reko
tunanyunyiza ndani ya umwezi wa
tunaachilia ile damu ya
rabasakaramande, napeleka damu ya Yesu
8, ndani ya umwezi wa 8.
mwanakondoo, ile damu ya mwanakondoo,
riamarararararaba kwenye
Yakababa baba baba,
tunanyunyiza damu tunanyunyiza damu
lango la muda, napeleka damu ya Yesu kwenye
yakababa baba, kwenye
kwenye lango la mwezi
lango la
lango la muda
wa 8,
nyakati,
ya mwezi wa
tunanyunyiza damu,
napeleka damu ya Yesu
8, kwenye lango la masaa ya mwezi wa
tunanyunyiza damu, tunanyunyiza damu
rabarabarabarabaraba, napeleka
8.
kwenye lango la
damu ya Yesu asubuhi,
Yakabasaka ya mande,
e mwezi wa 8, wewe
damu ya Yesu mchana,
yakamanda kababa,
mwezi wa kuinuliwa,
damu ya Yesu usiku,
damu ya Yesu,
ninanyunyiza damu,
damu ya Yesu
damu ya Yesu,
tunanyunyiza damu kwenye
jioni,
damu ya Yesu,
lango la mwezi wa 8,
napeleka damu ya Yesu
damu ya Yesu, damu ya
damu ya Yesu
rabarabarabara, damu iondoayo
Yesu. Yekoroko
ikanene mema,
kila vikwazo, kila
manda badaba, yanda
ikanene mema, ikanene mema,
viambata, napeleka damu ya Yesu,
kababa baba baba,
ikanene mema, ikanene mema,
damu ya Yesu na iende
yakababa baba baba, ekoria
ikanene mema, damu ya Yesu,
riamasakaramande kataya, yeko
masakataya.
damu ya Yesu, damu ya
Nyunyiza damu ya Yesu
rabarabarabarabaraba,
Yesu kwenye uchumi wetu, damu ya
kwenye vitu vya nyumbani kwako.
yakarabasakataya, damu ya
Yesu
Yekoria
Yesu kwenye
kwenye
kamasaka,
ardhi ya nyumbani kwangu, damu
kazi, damu ya Yesu kwenye
yakaramasaka, okoria
ya Yesu kwenye ardhi ya nyumbani
uhai tulionao,
kababa baba.
kwangu. Yeko
tunaunyunyizia damu ya
Yekoria
rabasakataya,
Yesu,
masataya,
napeleka damu ya
biashara
yekoria
Yesu kwenye vyumba vyote
tulizonao
masakataya.
vya nyumbani kwetu.
Tunanyunyiza kila
tunazifunika kwa damu ya
Reko
mahali, tunanyunyiza kila
Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu
rabarabarabaraba, damu ya Yesu
eneo,
kwenye kazi zetu,
kituoni, damu ya Yesu
tunanyunyiza kila mahali,
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
chumbani, damu ya Yesu
tunanyunyiza kila eneo.
kazi zetu,
niabani.
Yakabadaba,
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye kazi
Reko
yakabadabada,
zetu, damu ya Yesu
rabasakaramande,
yakababababa, yakababababa,
kila eneo, kila eneo, kila eneo la
rabarabarabarabarabaraba, yeko
yakababababa,
maisha yetu
roboroboroborobo, rabarabarabara,
yakababababa. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya
tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu
Damu ya Yesu
Yesu ipite.
ikanene mema.
ipite kwa watu wote wa familia
Tunanyunyiza damu ya Yesu,
Yakamasakataya,
yangu, damu ya Yesu
tunanyunyiza damu ya
zokoria
ipite kwa majirani
Yesu kwenye
masakataya,
zangu,
lango la
Damu ya Yesu na iende, damu ya Yesu na iende lango, kwenye lango.
baba. Damu ya Yesu kwenye lango, damu ya Yesu kwenye lango. Tarehe 1 damu ya Yesu, tarehe 2 damu ya Yesu, tarehe 3 damu ya Yesu, tarehe 4 damu ya Yesu, tarehe 5 damu ya Yesu, tarehe 6, tarehe 7 damu ya Yesu.
Napeleka damu ya Yesu, damu iende, damu iende, damu iende,
Yekoromanda kaya mande, yekorobobobobobobobo. Kwenye juma la kwanza tunapeleka damu ya Yesu. Ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba.
Damu ya Yesu ipite mwezi wa nane yote, damu ya
Yakabaramande, yekoriakamande, zakabaramande, yakarabababa, yakarabababa.
yeko
Tunapeleka damu kwenye juma la pili, iyabasakara la mwezi wa 8, iyakaramande, iyakaramande, iyakaramande. Lango la wiki alitanikatalia mimi kuinuliwa. Iyakaraka, yakarabade, yakaramande, nanyunyiza damu ya Yesu.
kwenye bajeti yangu damu na iende, kwenye wizara yangu damu na iende.
Yakabasata, yakaramandakaya. Kwenye juma la 3 napeleka damu ya Yesu. Ya baba baba, ya kababa baba, ya kababa baba, ya kababa baba, ya kababa baba, ya karamande. Juma la 4 napeleka damu ya Yesu. Ya basakataya, okaramanda, okaramande, oriamanda baha, ya karamanda kaya, ya karamande, ya karama. Damu ya Yesu iondoe kila kizuizi, damu ya Yesu iondoe kila kikwazo, damu ya Yesu initengeneze nafasi kwenye mwezi, kwenye mwezi ya kabaramade ikaramandeka, nikaone nikiinuliwa, nikaone nikipendwa. Ya kamanda yakaramande, endelea kunyunyiza damu, endelea kunyunyiza damu.
Damu na iende juu ya malango yangu.
Ya basababa, ya baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba, ya karamande, ya karamasataya, damu ya kama ozakataya, oria masaka, oria masakataya, oria masakara, bayakataya, oya kababa, oria masakataya, okoria mandakawa, oria kamande, oria kamande, oria mande koyo, iya kariamande, iya karababa, nanyunyiza damu, damu, damu ya Yesu, iya karamanda, iondoe vizuizi, iondoe vizuizi, iya kapatapata, iya karamasataya, oria masakataya, oria masakataya, oria masakapaya, oria masakataya, oria masakataya, oya kapayakata, yakaramasaka, oria masakataya, eyabasaka, oria mandakaya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye umwezi, damu ya Yesu kwenye tarehe ya kwanza mpaka tarehe ya 30, iyaka damu, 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 iyakaramade, yekoriakamade, okoriamade. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 na inyunyizia damu iyakaparakata, oyakaramade, oyakaramade, oriamasakataya, eyakarabasaka, oriakamanda kapataya, oriamanda kabaya, oriamasakataya, oriamasakataya, oriamasakataya. Yanda kabaramani, yakaramasakataya, oriakamasaka, oriakamande yokoyo, ikaondoe uchawi damu, ikaondoe vikwazo, ikaondoe mashaka, ikaondoe kutokuamini, ikarabadaba, ikarababababa, iarabababa, iarabababa, iyakabababa, iyakarababa, iarabababa, iarabababa, oyakamasakataya, oyakaramani, korabababa, yakaramasaka. Baba, damu yako yenye harufu nzuri ikawake ndani ya mwezi wa 8, damu yako yenye harufu nzuri ikasikike ndani ya mwezi wa 8, yakayamande. Kila matukio yaliyopangwa ndani ya huu mwezi tunanyunyiza damu ya Yesu yeko ya masakataya. Kila mipango ndani ya mwezi wa 8 tunainyunyizia damu ya Yesu. Ya bada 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 ba, ya bada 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 bada, ya bada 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 bada, ya kababa baba baba. Lango la mwezi wa 8 ya karamanda okoriamare. Kila taarifa mbaya tunazitoa nje kwa damu ya Yesu. Mwezi wa 8 ni mwezi wa kuinuliwa, mwezi wa 8 ni mwezi wa kupokea, mwezi wa 8 ni mwezi wa kushangilia. Yekorobaba yakayakataya okoria masaka oyakamade oriamanda ya Yakababa baba. Yanda kabade, yanda kabade, yanda kabade, yanda kabade. Huu ni mwezi wa kustawi, huu ni mwezi wa kubarikiwa, huu ni mwezi wa kushangilia, huu ni mwezi wa kuona uso wa Bwana, huu ni mwezi wa kujua njia zake. Yeko, yeko ramande, yeko, yeko romande, yakababa baba, yakabada, ojadaramanda yaka, oyakaramanda ya, oyakamanda yaka. Tunakataa damu za binadamu ndani ya mwezi wa 8, tunakataa damu za kafara ndani ya mwezi wa 8, tunakataa damu za ng'ombe, damu za kondoo, damu za mbuzi, tunakataa damu za paka, damu za bundi. Iyakapaya, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu. Yakabadaba, yakabadabadaba, yakabadabada, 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 oh yakababa, yakabada, yakabadabada, yakabaramanda, yakabadababa, oh yakapapapa. Damu ya Yesu kwenye miguu yetu, damu ya Yesu usiku, damu ya Yesu asubuhi, damu ya Yesu mchana, damu ya Yesu jioni. Yeko ba, yeko baba, yeko baba, yeko baba, yeko baba baba, oko baba, oria mandakaba, oria kamande, oria masaka, oria kamande, oria masaka. Damu ya Yesu kwenye mioyo yetu, damu ya Yesu kwenye nafsi zetu, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iguse, damu ya Yesu iponye, damu ya Yesu iondoe. Yakabaya, yakaba, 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 yakababa, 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 oh yakababa, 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 yabataya mandaya, oria masakata, oria mane. Unapona kama unaumwa, unapona. Hiyo damu inakuponya. Kama unaumwa unapona. Naona kuna mtu unapona mguu sahihi, naona maumivu yanaondoka usiku huu. Endelea kunyunyiza damu ya Yesu, endelea kunyunyiza damu ya Yesu. Yaka remataya zoko parakataya oriakataya mane yako riakataya mane yakarabasakataya oh yamandakaya oh yamandaba oh riakataya oh riamandakaya. Tunafungua lango la kuinuliwa. Oh yakaramanda, oh yakaramanda yaka, oh riakamasakata karabababa yakaramababa. Tunanyunyiza, tunanyunyiza damu, tunanyunyiza damu. Yekorobababa yakarabababa yakarabababa yakapa yakataya oh riakamanda yakata oh riamasakataya oh riamandakara. Endelea kunyunyiza hiyo damu, ipeleke kwenye kazi yako, nyunyiza kwenye biashara yako, inyunyize kwenye kazi yako. Iandakabade, iandakabade, iyakaramandakaba, yandakabasaka, yandabasaka, yandakabade, oria masakatai, oria masakatai, ramanda kabade, okoriamande. Kama unaumwa, nyunyiza damu ya Yesu eneo ambalo unaumwa. Nyunyiza damu ya Yesu eneo ambalo unaumwa. Naona malaika anamponya mtu ambaye anaumwa mgongo sahihi. Kuna mwingine unaumwa mguu unapona sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kuna mwingine unaumwa kifua, naona unapona kwa damu ya Yesu.
Amen.
Alafu kuna mwingine Roho Mtakatifu ananionyesha usiku hauwezi kulala, unabakwa na majini mahaba.
Amen.
Naona hiyo damu inaingia kwenye kitanda chako na naona hiyo damu inamtoa huyo jini mahaba.
Amen.
Alafu ninaona kuna mtu kazi yako unaota ndoto ya kwamba unapita kwenye barabara alafu unang'atwa na nyoka.
Amen.
Naona hiyo damu inaenda mpaka kwenye hiyo barabara na inakata hao nyoka.
Amen.
Sasa nyunyiza damu ya Yesu kwenye kila njia unazopita.
Amen.
Nyunyiza damu ya Yesu kwenye kila ugonjwa ambao unao. Nyunyiza damu ya Yesu mpaka kwa watoto. Kama una mtoto kwenye familia ambaye anaumwa, hebu mnyunyizie damu ya Yesu. Twende tuombe sasa hivi. Kila ugonjwa unaondoka ambao hata sijautaja sasa hivi. Naona kuna mtu unabanwa na kifua, huwa unabanwa na kifua kila usiku. Nasikia asthma. Asthma hiyo inaondoka kwenye kifua chako.
Amen.
Damu ya Yesu ya karamanda ya kataya.
Kataya ramande, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu. Yekoriamanda kabade yakaramasakataya oriamanda kabanda.
zetu. Baba, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye afya zetu, damu ya Yesu kwenye damu ya Yesu mpaka
Naona unapokea uponyaji yakaramasaka okoriamanda kaya. Kwenye hiyo njia tunapeleka damu ya Yesu yakaramasaka oriamasakataya oriamasakataya okoriamasaka.
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye damu ya Yesu kinyume na kila damu ya Yesu kinyume na magonjwa kataya, damu ya Yesu kinyume na kila afya, damu ya Yesu kinyume na kila magonjwa, napeleka damu ya Yesu kwenye damu ya Yesu kwenye miguu, damu ya Yesu kwenye magoti, damu ya Yesu kwenye uchumi, damu ya Yesu
Damu ya Yesu kwenye vitanda ndani ya huu mwezi okora masakataya oria masakataya yekoria masakataya. Peleka hiyo damu, peleka, peleka, peleka. Yekoria masakataya, yekoria masakataya, yekoria masakataya, yekoria masakataya, yekoria mande, koria mande. Nasikia sauti za mashetani wanapiga kelele kwenye nyumba ya mtu. Peleka hiyo damu kwenye hiyo nyumba. Yekoria manda kataya. Nanyunyiza damu ya Yesu. Hayo mashetani yanatoka kwenye nyumba yako.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba yangu, nanyunyiza damu ya Yesu
Haya mashetani yanatoka kwenye hiyo nyumba. Haya mashetani yanaondoka kwenye huo mji.
damu ya Yesu damu ya Yesu
Yekoromanda kaya. Nasikia sauti za mapepo. Hayo mapepo yanaondoka.
nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba, damu ya Yesu,
Yakaparamanda, yakaramasakataya. Damu ya Yesu kwenye nyumba, damu ya Yesu kwenye hiyo mji, damu ya Yesu kwenye hiyo nyumba.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende.
Yekorobobobobo, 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 yakaramanda yakataya, zakarapata, yakaramataya mande, yekorobobobobo, yekorobobobobo, yekoromosakata.
Damu na iende, damu kwenye nyumba zetu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye misingi ya nyumba zetu.
Tunanyunyiza damu, tunanyunyiza damu, tunamwaga damu.
Napeleka damu ya Yesu kwenye kitanda changu, damu ya Yesu kwenye kitanda changu, damu ya Yesu napeleka damu shida napeleka damu ya Yesu shida damu ya Yesu kwenye miradi ya nyumba yangu, damu ya Yesu kwenye nyumba yangu,
Yekoriamande karakamanda yaka ozakapalakataya ariakataya yekoriamande. Naona umaskini unaondoka, naona umaskini unatoka. Yekorobabababa, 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 okoraka karabasataya ramanda kababa rakamasakataya oriamasakataya oriakamasakataya remomamamama rakamabababa rekomosokoto yandakabaramande yakataramande okoria masakataya okoria masaka.
yakarabababa, kataya remesekeramandekaya yakaramasakataya ramabababa rabarabarabarababa yakarabarabarabarabarabara yekorabasakataya. Damu ya Yesu kwa watu wote wa familia yangu, damu ya Yesu nyumbani kwangu, damu ya Yesu kwenye kuta, damu ya Yesu kwenye kuta, yekoramasakaramande, damu ya Yesu kwenye ardhi ya nyumbani, damu ya Yesu juu ya mifugo yangu, damu ya Yesu juu ya mifugo yangu, napeleka damu ya Yesu rebarabarabara yakarabababa sakarama yekoramasakataya rababasikaramande kataya yakaramasa.
Tunapeleka damu ya Yesu. Yakaramandaya zokopa yakataya oria masaka. Damu ya Yesu isombe takataka, iondoe takataka. Oya kamasaka ramasakata rakamasaka oria masakata oria masakataya oria masakata ramamababa. Katika jina la Yesu. Yekoriamande. Sasa nenda tabiri. Mwezi huu wa 8 unataka kuona nini kwenye nyumba yako? Mwezi huu wa 8 unataka kuona mahali gani Mungu anakuinua? Baba, katika jina la Yesu, mwezi huu wa 8 wa kuinuliwa, na tabiri ya kwamba uchumi wetu unainuka.
Mungu, katika jina la Yesu, dada, mwezi wa nane wa kuinuliwa, ninatabiri nimeinuliwa, ninatabiri nimeinuliwa, ninatabiri sitakuwepo Baba, mimi Bwana, sitakufa kusaliti, mauti haipiti kwenye imani yetu.
Hii kama sakataya. Na tabiri ndoa zetu zimeinuliwa. Hii kaparamasakataya. Na tabiri kazi zetu zimeinuliwa. Hii kabaramasakata. Mwezi wa 8 mauti inaondoka kwenye malango yetu.
Baba, mimi nitakuwa shujaa, mimi nitanyanyuka, mimi nitainua familia yangu, mimi
Hii kama sakata. Uchumi wetu umeongezeka. Oya kabasaka oria masakata.
ninatabiri nitakuwa hatua zangu hazitaelekea kwenye udhaifu, hazitaelekea kwenye udhaifu.
Tamka, tamka, jitamkie mema, jitamkie yekoyo mande yekoria masaka oya karamande. Mwezi wa 8 nimeposwa, mwezi wa 8 nimebarikiwa, mwezi wa 8 nimebarikiwa, mwezi wa 8 uchumi umeongezeka, mwezi wa 8 savings imeongezeka, mwezi wa 8 natoka nje ya mipaka, mwezi wa 8 napendwa sana, mwezi wa 8 kibali kinaongozana na mimi.
Mimi nitafanikiwa, mwezi wa nane nimependwa, mwezi wa nane nimebarikiwa, mwezi wa nane nimesamehewa, mwezi wa nane nimependelewa, mwezi wa nane nimeinuliwa. Baba, nitakuwa na kibali, itakuwa kwangu, hekima zangu zitaonekana kwangu, nitakuwa na akili njema.
Yekota ya mande, mikono yangu imefunuliwa, wakubwa wanakuja kwenye malango yangu, wazee wanaingia ndani yangu, hekima inaambatana na mimi, akili inakuwa sehemu yangu. Yeko ramande, endelea kuomba, endelea kuomba. Yakaramande yekoria kawasaya oria manda yakara, familia yangu imepatana. Oyakaramande, nyumba nimekarabati, nimeanza ujenzi. Yakapayamanda, nimepata visa, nimepata Passport, nimepata tiketi, nimepata kodi, nimepaka ada. Oya manda, oya kababa, oya kamanda ya, oria kamande, oria kamasaka, oria masaka taya, oria manda yaka. Kiwango changu kinaongezeka, natoka kwenye makumi naingia kwenye maelfu, natoka kwenye maelfu naingia kwenye makumi elfu, natoka kwenye makumi naingia kwenye malaki, natoka kwenye malaki naingia kwenye millions, natoka huko naingia kwenye billions. Mwezi wa 8, oya kamanda yaka, oye korea manda. Kila anayenizuia anaanguka, kila anayenifungia mlango anatoka. Iye kobadahande, oya kabasaka yandakaya. Endelea kusema, endelea kusema. O karamande, na miliki, na tawala, naongoza, napendwa, napata nafasi, napona, naenda juu, na kuwa na shuhuda. Yaka yakabade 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 yakabade. Nampenda Mungu, namjua Mungu, nasoma neno, nasogea. Yakamanda yakataya, yakamanda yakataya, yakamanda yakataya, napendeza. O yakamande, yekoria kataya, yekoria masataya, yakaramasaka, oria masakataya, oria masakapa, okoriamande, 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 oria masakataya, oria masaka, oria masaka, naamia kwangu, yakaramanda, oria masakataya, oria manda ya, o uchungu unaondoka, o ukiwa unaondoka, okoriamande, uaminifu unarudi, kuaminiwa kunarudi, imani yangu inakuwa. Oria masakataya, karabasaka, karababa, yaka, lama mama, rama mama, yakabadaba, yaramasaka, oria masaka, oria masaka, oria masaka, na kuwa huru, natoka gerezani, natoka kwenye mashimo, ndoto zangu zinabadilika. Oya karamanda, yakarabasada, oria masakaya, oria masaka, ndugu zangu wanaokoka, ndugu zangu wanampenda Bwana. Okoriamande, wokovu unaingia kwenye ukoo wetu. Ya karama, kiburi kinaniachia. Oya manda yaka, oria masakaya, oria masaka, oria manda bade, oria manda yaba, oria masaka, oria masakaya, oria manda yakarama, oria manda yaka. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, we karamasakaya, oria masakara bade, oria manda kabaraba, yakarabasaka, oria hawatanizuia, hawatanifungia milango, hawatanikataa. Sitaotwa na basi, sitaota ndoto za umaskini. Ona karamande, ninalima navuna, nalima navuna, sitapata hasara. O kaya kaya, o ya kaya kaya, o ya manda bada bada bada, oria baba baba baba, oria baba baba baba, oria baba baba baba, o kara baba baba, ya kara baba, oria manda yaka, oria manda. Namiliki mali mimi, namiliki majumba, namiliki biashara, naweza kutunza mali, naweza kuinvesti sasa. Ya karamane ya kaba. O, mwezi wa 8 ni mwezi uliobarikiwa, umeinuliwa kwa ajili yangu, nami nitamshangilia Bwana, nitaona wema wake. Yanda kabade, yanda kabade, yanda kabade. O ramanda, nitaenda kanisani, nitakaa imani mwa Bwana. Yakabasaka, mama yangu amepona, baba yangu amepona, mume wangu amepona, mke wangu amepona, uzao wangu umepona. Yakataya mande, yakaramande, zakaramanda yakataya, reko badaya, wakamasakataya, oriakabasakataya, okaraka, oh.
Divine helper wanakuja kwangu, divine helpers wanakuja kwangu. Ya kamande, bajeti yangu inajibiwa, maombi matatu yanajibiwa, maombi sita yanajibiwa. Huu kibali napata huu mwezi wa kushangaza, mkono wa Bwana uko juu yangu. Iya karamande, maana Bwana amenitia mafuta. Iya karamande, nira inaondoka kwenye mabega yangu, vifungo vinaondoka kwenye nyumba yangu, kazi inapatikana kwa kaka yangu. Oya manda badabaha uya kaya kataya zenda kaba ya kataya, marafiki zangu wanampenda Bwana. Iya karamanda ya oh, mwezi wa nane tumekuja kwako wewe, lango la mwezi wa nane tumekuja kwako. Iya karabadaya bada iya ndabasakataya iya ndabasakataya, tutaita tutaitikiwa, tutatafuta tutaona. Iyanda kabasakataya iya karamanda yaka, tutabisha hodi tutafunguliwa. Iya karamanda ya Bwana anatuzukia. Huu mwezi wa nane tutaona uso wake. Yandabasakataya oya mazaka yandabade oya mande, sitaitwa niliyeachwa tena, wala sitaitwa niliyekataliwa tena, sitaita nisiyeolekwa tena, sitaitwa nisiyependwa tena, sitaitwa maskini tena. Jina langu litabadilika. Yakaramande, wataniita heri, wataniita amani, wataniita upendo, wataniita penzi, wataniita huruma, wataniita rehema. Oko ya manda yakaya, watawatafuta wanawake wazuri, watashangaa, wataniona. Watatafuta mabinti wazuri, watashangaa mimi ni mmoja wao. Yakaramanda yaka, kibali cha Bwana kiko juu yangu. Rekomanda yakataya oh yakaramande, waitaitafuta huduma inayofanya vizuri, watakuja kwetu mwezi wa nane. Iyeko ya manda yakataya reko mazaka ya manda. Oh, maneno yao yanaondoka, maneno walioturoga yanatoweka, maneno waliotucholea yanafutika, uchawi waliouweka unaondoka, mafundo yao yanakatika. Yakabada yakabade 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 yakabade. Oh, nimependwa mimi. Oh, nimebarikiwa mimi, nimeketishwa na Bwana, nimeketishwa na Bwana, nimeketishwa na Roho Mtakatifu. Baba ataliweka neno lake kuwa imara na shahidi mbele yangu, mbele yangu, mbele yangu. Yakababa, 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 yakababa. Wananiita heri, wananiita maridadi, wataniita baraka, watatafuta wenye akili, nitakuwepo. Yakabasakataya, watatafuta wenye upako, nitakuwepo. Watatafuta wanyenyekevu, nitakuwepo. Watatafuta miujiza, itakuwepo. Yandabasaka, maana Bwana amekaa kwetu, maana lango lake limetupa kibali, maana Bwana anakaa na sisi, maana uwepo wake umetufunika. Yakabade, yandakabade, yandakabade, yandabasakata, yandakabada. Nyanyua sauti ya shukrani mbele za Bwana, mwambie Mungu nakushukuru. Mshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya maombi aliyotupa. Sema asante mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema uliotupa.
Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa.
Asante kwa ajili ya nafasi uliotupa.
Asante nafasi umetutengenezea.
Asante kwa ajili ya mahali hapa Bwana, maana mahali hapa ni pazuri, tena ni pazuri kama nini.
Asante ya kamande, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako, tunakushangilia Mungu wetu.
Mungu tunakushukuru. Asante kwa kutukusanya.
Asante kwa kututendea makubwa.
Asante kwa neno ulilolituma kwetu.
Yanda kamanda yaka zekoria masakataya riko masaka oria masakataya.
Asante maana umekusudia kutuinua. Asante mwaminifu. Asante mwenye uweza.
Tunakushukuru, tunakushangilia, tunasana mandabade yekoria kabasaka oria masakataya.
Tunakushukuru, tunakushangilia wewe e Bwana, tunakushangilia wewe e Bwana, tunakushangilia wewe
Wewe ni mzuri kwetu, wewe unafaa sana, wewe unastahili Bwana.
kwa ajili ya kila kitu ambacho umefanya, ambacho unaenda kufanya. Asante kwa ajili ya lango la mwezi wa 8.
Asante kwa uso wako, asante kwa fadhili zako.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wiki yote za mwezi wa 8.
Yanda basara kaya yekoria masaka ya mada.
Asante Rama Asante kwa ajili ya wema mema.
Wewe umeturidhia Bwana, wewe umetupa kibali, wewe umetupokea Bwana.
Baba, tunakushukuru. Asante kwa kutufungulia Baba. Yeko rabasakataya ramande.
Yakamasaka yekoria mandaya.
Riko ramasakataya.
Tunainua sauti za shukrani, tunainua sauti za shukrani.
Asante kwa ajili ya Bwana. Yeko sindaramande.
Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru.
Baba, asante Baba, kutoka kwenye vilindi vya mioyo yetu tunasema asante.
Asante kwa wema wako, asante Roho Mtakatifu, wewe ni mwema Baba.
Asante kwa kututengeneza. Asante kwa ajili ya afya.
Asante kwa kutuponya, asante kwa kuponya lango letu, asante kwa kutunyanyulia mambo mengi, asante kwa kutuketisha na wakuu, asante kwa kutuweka imani mwako.
Asante kwa ajili ya mwezi wa 8. Asante kwa ajili ya promotion. Asante Baba, asante Rabasakataya. Asante kwa kutuinua zetu Baba.
Yekoriamanda oriamasaka oriamanda yabade iyakaramanda yakaya koriamasaka iyakaramanda yaba o yakababa.
Rabasakataya. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi. Baba, asante kwa ajili ya zile nafasi. Baba, asante Rabasakataya. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako Baba.
Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru, tunakuseka yamanda yaba oriamasaka yamande iyakaria masaka.
Asante raka mama yakataya. Baba, asante. Asante Baba kwa ajili ya madhabahu ambazo yeko rabasakataya ramande.
Asante kwa kutuangazia nuru ya uso wako na kutufadhili Baba.
O rabasaka.
Tunakupenda wewe, tunakushukuru kwa fadhili zako.
Asante kwa kutufikiri. Yeko sindaramande kariatata.
Ndani yako sisi tunaishi, ndani yako sisi tunakwenda, ndani yako tunakuwa na uhai wetu.
O rakaramande kata. O ramasakataya.
Yakaba oyamanda bada oyanda basaka yamande.
O sindamasakataya. Asante kwa kutubariki Bwana. Asante Baba kwa mioyo ya uaminifu Bwana.
Asante kwa ajili ya nyumba zetu, asante kwa ajili ya waume wetu, asante kwa ajili ya wake zetu, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya kazi, asante kwa ajili ya biashara, asante kwa ajili ya huduma hii Bwana.
Baba, tunakushukuru. Yeko sindaramande kata. Rabasakataya rakana masakataya. Asante kwa ajili ya wokovu Baba.
Tunakushukuru kwa ajili ya mama yetu ambaye anaomba Bwana, tunaomba umpake mafuta mabichi, tunaomba umtie nguvu.
Yeko rabasakataya. Yeko sindarikanamanamo. Riko riamasakataya riandaramandeko bosikarakataya.
Yanda kabade yakabasaka rekomanda yaka yakamanda bade yamasaka ba oyakabasaka yanda bada bada yakamandaya rakamanda kabade kariamasakataya.
Baba, asante. Yeko sindaramande. Yeko sindakataya. Asante kwa kuinua uchumi wetu Baba. Rabasakaramande kataya. Yeko sindakataya. Asante kwa ajili ya biashara zetu. Asante kwa ajili ya familia zetu Baba.
Tunakushukuru Baba, tunanyanyua sifa, tunanyanyua shukrani kama ambavyo umesema, huu mwezi tushangilie, huu mwezi tufurahie.
Rabasakataya. Tunakushangilia Baba, tunakushangilia sisi, tunakufurahia sisi Baba, tunakufurahia Baba, tunakufurahia Baba.
Baba tunakufurahia, Baba tunakushangilia, Baba tunakuchekelea.
Asante, asante kwa upendo, asante kwa kutupendelea sisi, asante kwa ajili ya wema, asante kwa kutuchagua Baba.
Asante kwa furaha kubwa, asante kwa penzi, asante kwa raha Bwana, asante kwa kibali, asante kwa kutuchagua sisi katikati ya wengi umetuona.
Yeko sindaramande. Baba, tunakushukuru.
Iya karamanda yaka oya baba baba ya baba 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 ya baba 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 ya kababa baba.
Baba, tunasema asante sisi, asante Baba, asante wewe uliye mchungaji wetu, asante kwa maana kwako hatutapungukiwa.
Asante kwa neno la kuinuliwa, asante kwa shuhuda, asante kwa maombi yetu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu.
Baba, tunakushukuru Baba, asante kwa kutufungulia milango. Yeko sindaramande, yeko sindaramande kataya.
Iya kamanda yaka uyamanda baya oriamanda kabaya.
Baba, asante Baba, yeko rababa, asante kwa kutufunika na damu yako, asante Baba.
Tunanyanyua sauti za shukrani, tunapaza sauti za kushangilia.
Yeko rababa rabasakaya, oh yakamasa, oh asante Baba, oh asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Baba.
Oyamanda yaba, watu wote waseme asante, watu wote washangilie, watu wote tufurahie. Ya bada bada yaba karabanda yaka.
Rakakataka, rakatakataka, yeko raba, asante kwa ajili ya usiku huu.
Asante kwa wema wako, maana neema ni yako, maana fadhili ni zako, maana baraka ni zako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Yeko rabasakaramande kataya. Asante Roho Mtakatifu.
Amen.
Nyanyua mikono yako tumshukuru Mungu kwa pamoja. Baba, tunakushukuru. Asante kwa muda ambao umetupa na asante kwa ajili ya ibada nzuri ambayo umetupa. Mungu, sisi pamoja na wote ambao tuko online tumenyanyua mikono yetu kwa ishara ya kusalenda kwako, ya kusubiri wewe utuinue na utuketishe mahali ambapo Mungu umekusudia kutuketisha usiku huu. Tunakushukuru kwa ajili ya neno ambalo linasema usiku hutolea maarifa usiku. Tunakushukuru kwa namna ambavyo Bwana utaendelea kusema na sisi. Asante kwa ajili ya lango ambalo umetufungulia na umetupa kuingia ndani yake na umetupa kutembea ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba na kushukuru, amen.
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 Na kama unatusikiliza na haujaokoka, yani haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mambo yote tuliyoyaomba na tuliyoyafanya ni bure kama Mungu ataingia kwako na kuamua kutembea naye na kuamua Mungu kuendelea kusema na wewe. Kwa hiyo kama unataka kuokoka sasa hivi, ninakukaribisha na nitakuongoza sala fupi ya toba, alafu baada ya kumaliza kusema hiyo sala utakuwa umeokoka.
Basi utasema haya maneno pamoja na mimi. Sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako
Bwana Yesu, asante
Kwa ajili ya uaminifu wako.
Usiku huu ninakupokea
Usiku huu
Ninakupokea moyoni mwangu, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninamkataa shetani na kazi zake Na matendo yake yote.
moyoni mwangu, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninamkataa shetani na kazi zake na matendo yake yote. Leo hii Bwana, ninajitoa kwako, Mungu Baba, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, nikutumikie kwa uaminifu wote hata nitakapokufa.
Leo hii Bwana, ninajitoa kwako. Mungu Baba, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, nikutumikie kwa uaminifu wote
Hata nitakapokufa.
Bwana Yesu, naomba ufute jina langu
Bwana Yesu, naomba
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima Katika jina la Yesu.
kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi kwa kufuata hayo maneno, basi wewe utakuwa umempokea Yesu. Na utaweza kututumia jina lako kwenye namba ambazo tutaweza kuzitaja hapo mwishoni. Lakini pia muda huu unaweza ukanyanyua sadaka yako na sadaka yako ukaielekezea iende kwenye lango lako la mwezi wa 8, kwamba tunapoanza huu mwezi mwanzoni kabisa useme nilitoa sadaka yangu ili Mungu aniinue, ili Mungu alitimize neno lake kwangu, ili Mungu afanye vitu ambavyo nimemuomba na vitu ambavyo nimevisikia. Basi kama umenyanyua sadaka yako inyanyua juu nami nitaomba, alafu tutatuma namba ambazo utaweza kutuma sadaka yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sadaka hizi ambazo watu wako wamezinyanyua mbele zako. Mungu, tunaziomba ukazipokee sadaka za watoto wako. Mungu, naomba ukasikie maneno ambayo wananenea hizi sadaka. Baba, sadaka zetu za leo tunazielekezea kwenye lango la mwezi wa 8, mwanzoni mwa lango Bwana, ambapo kama ambavyo tumenyunyiza damu ya Yesu, basi kwenye hilo lango tunaacha na sadaka zetu. Mungu, maombi yote ambayo tumeomba ukayaendelee na hii sadaka katika jina la Yesu Kristo. Tukaone wema wako, tukaone fadhili zako na tukaone penzi lako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Basi utatuma sadaka kwenye namba 0717 047 0717 047 067. Kwenye hiyo namba utakapotuma na sadaka yako itakuwa imeweza kufika. Lakini pia kama umeokoka, basi utatuma sadaka yako kwenye namba, kwenye hilo jina kwenye namba 0716 05 22 02. Na pia nikukumbushe kwa matangazo machache, najua dada Mariam na dada Krista walizungumza na wewe kwa habari ya ibada zetu ambazo zitafanyika Jumapili ya tarehe 4. Na ibada yetu ya session ya kwanza kabisa tutaanza na session ya mtu mmoja mmoja, yale maombi ya awali ambayo yanakuwa yanatokea kwenye madhabahu yetu hapa, na mtumishi wa Mungu huwa anakuja kuanzia saa 3 kamili kwa ajili ya kuombea maombi ambayo utakuwa umeandika juu ya changamoto zote. Utakuwa umeshika dokumenti zako, utakuwa umeshika ripoti zako za daktari kama unazo, utakuwa umeshika picha zako za watu ambao unataka kuona Mungu anawafanikisha. Kwa hiyo ibada hii itaanza, maombi haya yataanza saa 3 kamili mpaka saa 5. Na baada ya saa 5 tutaingia kwenye ibada maalum kabisa ya wakati wa kuinuliwa. Watumishi wa Mungu walikwisha kukueleza, kwa hiyo kama hujasikia na kukumbusha, ambayo itaanza saa 5 mpaka saa 7. Na kichwa cha somo kinasema, E Bwana niinue niwake kama moto na mimi niinue familia yangu. Kwa hiyo wewe unayetusikiliza unajua tumekuwa na session nyingi za moto uteketezao, lakini kwenye ibada yetu hii ya tarehe 4 Mungu anaenda kukuinua wewe, unawaka kama moto ili uweze kuinua familia yako. Kwa hiyo njoo kwenye ile ibada, mtumishi wa Mungu atatuongoza, atatuelekeza namna gani sisi tutaweza kuinuliwa na tutaweza kuwaka kama moto ili tuweze kuinua familia zetu. Ibada hii pia itaambatana na maombi na maombezi, usipange kukosa. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye ibada yetu ile ya saa 7 mpaka saa 12. Kumbuka ni ibada ya wafanyakazi na wafanyabiashara, madhabahu ya Ebeneza. Na kila mtu anatakiwa kuwa ni mfanyakazi, anatakiwa kuwa mfanyabiashara.
Amen.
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 Unawezekana ukafanya kazi ambazo umeajiriwa au kazi ambazo umejiajiri.
Mm.
Mm.
Inawezekana ukawa unafanya biashara ambayo umeajiriwa au biashara ambayo umejiajiri.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hizo zote ni biashara, hizo zote ni kazi. Na tunapozungumzia wafanyakazi na wafanyabiashara, jamani, tunazungumzia kwa habari ya uchumi. Mungu anabariki kazi zetu, Mungu anabariki biashara zetu, Mungu
Mm. Mm.
Amen.
anabariki mashamba yetu, Mungu anabariki mifugo yetu.
Amen. Amen.
Amen.
Na mtu yeyote ambaye unasoma pia unahitaji kuwa na kazi, unahitaji kuwa Biashara. Kwa hiyo hii ibada inatuhusu watu
Amen.
Wote.
Wote.
wote. Kumbuka itaanza saa 7 mpaka saa 12. Na kichwa cha somo kinasemaje dada Krista?
Amen.
Ngoja atusomee hapo.
Kinasema nitatafuta mali na nitazipata. E Bwana, nifunulie hazina za gizani kwa moto uteketezao.
Kumbuka tumesema lango hili ni la kuinuliwa.
Amen.
Na ibada hii inasema utatafuta mali na utazipata.
Na utazipata.
Kwa hiyo mali popote zitakapokuwa zimewekwa, iwe ziliwekwa gizani, iwe ziliwekwa kwenye bahari, iwe ziliwekwa kwenye mito, iwe wachawi walizikalia hizo mali usizipate, lakini Jumapili tutajua namna gani tunatafuta mali na kuzipata. Kwa
Amen.
Amen.
hiyo usipange kukosa.
Amen.
Amen.
Usiseme mimi nina struggle kwenye umaskini, mimi maisha yangu ni magumu, mimi nimekosa. Njoo utafute mali mbele za uso wa Bwana tuzipate.
Amen.
Kwa hiyo ibada hii itaanza saa 7 mpaka saa 12, lakini pia ibada hii itaambatana na session maalum ya kuketishwa kwenye nini?
Amen.
Kwenye nafasi.
Nafasi.
Mtu yeyote ambaye amekutoa kwenye nafasi yako kwenye kazi au kwenye biashara, njoo urudi. Wachawi wana kawaida wanakuibia nyota yako bila kujua, wanakuvua viatu, wanakunyang'anya nguo, wanachana vitu, wanaiba, wanafunga nyota yako, wanakuwa wanakutoa kwenye nafasi.
Amen.
Kwa hiyo utakapokuja kwenye ibada utaweza kuketi kwenye nini?
Kwenye nafasi.
Kwenye nafasi. Lakini usisahau kwamba tulikuwa tuna ibada iliyopita, tulikuwa tunaombea maombi matatu.
Amen.
Yale maombi matatu tutaendelea kuyahitimisha kwenye ibada yetu. Lazima tuone Mungu anatujibu.
Amen.
Lakini
Amen.
Amen.
pia tunaombea bajeti zetu.
Amen.
Amen.
Hakikisha tunaendelea kuombea bajeti, tuone Mungu anafanya nini, anakujibu.
Anatujibu.
Kwa hiyo tutafurahi sana kukuona.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Minister Mocky atakuwepo kukuhudumia. Lakini nikukumbushe tarehe 8 mwezi wa 8 tutakuwa na nini?
Mwezi wa 8, kongamano kubwa.
Kongamano.
Kongamano lipi? Inasemaje?
Usimwache ache mchawi aishi.
Usimuache mchawi aishi.
Na tumeshaanza kutuma hayo matangazo kwenye social media zetu. Kama hujatufuatilia Instagram, nenda utaliona hilo tangazo. Tumeshatuma kwenye WhatsApp zetu, magrupu, tumetuma hayo matangazo ya usiache mwanamke mchawi aishi. Na kwenye ibada Mungu ataenda kufanya vitu vingi sana. Kumbuka hili kongamano litaanza saa 5 kamili mpaka saa 7, na mtumishi wa Mungu amesema mpaka saa 12, saa 5 kamili mpaka saa 12.
Amen.
So mpaka saa 7. Kunaanza saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na kwenye hili kongamano kutakuwa na vitu vingi.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amesema vitafanya nini? Vitakuwepo. Tutashiriki meza ya Bwana,
Amen.
Amen.
kutakuwa na saa ya tetemeko,
Amen.
Amen.
kutakuwa na kuomba kwa ajili ya habari ya moto uteketezao,
Amen.
Amen.
kutakuwa na vipengele vingi vingi sana litakuwepo kwenye hilo
Kutakuwa na bonde la kukata maneno,
Amen.
kongamano.
nyaraka zote tutaziweka kwenye bonde.
Tutaziweka kwenye bonde
Amen.
Tutapita juu ya madhabahu kinyume
kabisa.
Amen.
na kila madhabahu za kichawi.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe unayefuatilia na utakayekuja kwenye kongamano, endelea kuliombea kongamano ili tuweze kuona mkono wa Mungu unafanya nini, unakugusa na unaweza kufanyaje kukusaidia. Lakini
Lakini pia usisahau kubeba sadaka. Kumbuka kubeba sadaka zako zote kwa moyo wa kupenda na kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Kuna sadaka ya kuimarisha agano lako na Mungu, sadaka za agano, nadhani wote tunazifahamu, na sadaka ya shukrani kwa ajili ya familia yako nzima.
Amen. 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 Amen.
amen. Basi natumaini utakuwa umebarikiwa na utakuwa umeelewa. Ibada yetu zinafanyika hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya.
Amen.
Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kufika, basi utatupigia kwenye namba 0717 047 067 au 0716 052202 na utatutumia SMS. Naomba unielekeze namna ya kufika. Tutakuja haraka, tutakuelekeza na utakuja ibadani kwenye ibada au kwenye kongamano, na tutaweza kushiriki hizo ibada kwa pamoja, na tutaona mkono wa Mungu ambavyo utatuinua na kutusaidia. Asante sana na Mungu akubariki.
Amen.